Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sharifu.
Badatu bismillahi rabbi wa maliqi mutalliu asrari bisirri ulinati faasmauha aludhma biharuhi tatadi thumma salatu wassalamu ala ashrafil wara Muhammadil mabuusi lilkhalqi ummidati. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha tukakutana tena katika vipindi vyetu vya New Nuru Cinema. Leo sitakuwa na mada refu sana au wala sitakuwa na jambo kubwa sana, lakini nina jambo zito. Na jambo zito nataka watu walielewe, na hasa linahusiana na masala ya ndoto. Kama tunavyojua, ndoto ni bishara ambayo mwanadamu anapewa katika usingizi wake, imma khairan au sharra, imma kuna kheri au shari. Lakini katika ndoto kuna ndoto 10 hatari katika dunia ambazo ndoto hizi nitakuja kuzielezea kwa upana moja baada ya nyingine. Lakini kwa siku ya leo labda nitakupa tu kuzitaja ili mradi kuzielewa, ili ujue baada ya kusubscribe channel yetu kwamba wakati wowote nitaanza kuzielezea moja baada ya moja. Ndoto hizi ni hatari, zipo 10. Ndoto ya kwanza ambayo ni hatari zaidi ni ndoto ya kuona unaruka au unapaa, au tatiru ila samaa, kwamba wewe unapaa usingizini. Kila siku kila la usingizini wewe unajiona unafanya nini? Unapaa juu. Hii ndoto pana sana, inahusiana na jini tayara, tutakuja kumuelezea na huyu tayara kwa nini anakupaisha juu. Kwa hiyo hiyo ni ndoto ya kwanza, ni ndoto ya kupaa. Lakini ndoto ya pili ni mat'amu sihriya, kula vyakula vya kichawi ndani ya ndoto, kwamba umelala usingizini unalishwa nyama, unalishwa sijui ndizi, unakula labda embe, unahisi mpaka vitunguu saumu vinakujaa katika mdomo wako. Ndoto hii inaitwa mat'amu sihriya, vyakula vya usingizi au vyakula ambavyo unavolishwa ndani ya usingizi. Ndoto ya tatu, hii ndoto inanasabiana na ushaqul arwaha, wale majini ashiki ambao majini wale usiku wanafanya tendo la ndoa na wewe. Pia hii ni ndoto pana nitakuja kuelezewa, iwe mwanamke iwe mwanamme. Ushaqul arwaha, wale majini ashiki, mwanamme anaweza kulala usingizini akajiona anafanya tendo la ndoa, na mwanamke vile vile usingizini anaweza akawa anajiona anafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hii ndoto ya jimai tunaita ndoto ya jimai, ndoto ya kufanya tendo la ndoa. Hii ni ndoto ya tatu. Lakini ndoto ya nne ni ile ndoto ya kuona tasiru ila alqubur, kujiona wewe uko makaburini, kujiona wewe uko makaburini, kuonana na maiti, maiti waliokufa ndugu zako wale wa zamani, sawa, ndugu zako wa mtaani, baba yako labda alifariki, mama yako, wewe kila siku unawaona ndani ya usingizi. Hii ni ndoto mbaya kabisa na ina ishara ya hatari ambayo nitakuja kuielezea katika mada ambazo biidhnillahi tabaraka taala tutazielezea. Kwa hiyo hii ndoto ya ubadi ulkubur, hii ni ndoto ambayo inasimamiwa na majini katika majini wa makaburi. Hii ni ndoto ya nne, inasimamiwa na majini wa makaburi. Kwa hiyo unaota wewe unafanya nini? Uko makaburini. Lakini ndoto ya tano, hii ni ndoto mbaya kabisa ambayo ndoto hii unajiona kwamba wewe umefariki, yani wewe ni maiti, wewe mtu ambaye ushakufa, yani unajiona sasa kama wewe umefariki, watu wamepiga mpaka kunuti wakakuzika kabisa, yani ushazikwa. Subhanallah, hii ni ndoto ina bishara mbaya. Kujiona wewe ni mfu ni ndoto mbaya kabisa. Anasema Imam katika kitabu cha Ahlam, mfasiri wa ndoto Ibn Sirin, anasema almayit fil manami huwa gharqun. Maiti katika usingizi ni jambo la gharku, jambo la kuangamia. Hasa kuangamia kuna namna mbili. Unaweza kuangamia kidunia maisha, unaweza kuangamia wewe mwenyewe labda ukapata ajali katika njia mbalimbali. Lakini ndoto ya sita ni kuona wewe sawa unazaa, hasa mwanamke kujiona kwamba amejifungua mtoto usingizini, anajiona yuko leba, sawa, yuko leba, amepata mtoto, mtoto yule hamjui baba yake nani, anajiona ujauzito amepata usingizini, yani kupata ujauzito usingizini, na kusudia ndoto hii kupata ujauzito ndani ya usingizi, hasa kina mama, na ndio maana wanapata matatizo ya matumbo, Mitihani mbalimbali, kwa sababu tayari usiku anaota anafanya nini? Ameshika ujauzito na anajihisi ana dalili zote za ujauzito, lakini hapati mtoto duniani. Lakini usingizini anaota mjamzito, usingizini anakwenda leba kuzaa. Kwa hiyo hii ni ndoto hatari, nitakuja kuielezea vile vile. Lakini ndoto ya saba ni ndoto ile ambayo kubwa zaidi ya kubwa, kujiona uko baharini, kujiona uko baharini, ndani ya bahari kuna miji mbalimbali, kuna majini wako baharini kule, wametengeneza miji, na wewe ukajiona upo katika mji ule, iwe mwanamke mwanamme, unakaribishwa, karibu mume wangu, karibu mke wangu, ukaona wewe raha, kumbe sio raha, sababu baharini kuna viumbe wabaya watakusababisha kupata madhara katika mitihani ya aina mbalimbali. Kwa hiyo kujiona uko baharini sio ndoto nzuri, ni ndoto mbaya. Lakini ndoto nyingine ya nane ni ndoto ya wanasema ndoto tasiru watamshi fil asrar, yani kutembea. Yani wewe unajiona unatembea tu. Kuna watu shekhe wanatembea katika usingizi, wanaenda mitaa mpaka wanachoka. Yani mtu anaamka asubuhi miguu inamuuma, anatembea tu, anatembea, mara kaenda mji huu, mara kaenda mji huu, hajulikani anakwenda wapi. Lakini kumbe kuna tafsiri ya ile ndoto. Anatembea katika mji, mara kaenda Ujerumani, kaenda Maskati, kaenda Omani, usingizini, na mwisho anajiona yupo katika maeneo sasa ya kazi, anafanyishwa kazi, analima, sawa, anatembea misituni, anatembea kwenye majangwa, anatembea kwenye labda makaburi, anatembea kwenye mito, lakini hajui kwamba ile ndoto ina maana. Na ndoto ya tisa ambayo nitakuja kuielezea ni ile ndoto sasa, ndoto hii ndo ndoto yenyewe sasa. Hii ndo ndoto yenyewe sasa ambayo kila mwanadamu wa sasa huwa inampata. Ndoto ya kuota umemiliki mali, ndoto ya kuota umemiliki pesa, ndoto ya kuota umekuwa tajiri, ndoto ya kuota unamiliki vitu vya aina mbalimbali. Je, utavipata? Ukishakuota ina maana kuna njia zake na kuna fatwa yake katika hili. Kwa hiyo lazima ujue jinsi gani ya kutatua, kufikia malengo. Lakini ndoto ya mwisho hii ni ndoto ambayo al-arwaha ni kuota majini au kuwaona majini katika usingizi. Unalala usingizi, mara unaona majini na wachawi, nakusudia majini na wachawi. Mara unaona usingizini nywele yako imechukuliwa, unaona usingizini umepigwa chale, unaona usingizini kuna watu wanakufukuza, wanataka kupiga mishare, unaona usingizini sawa, umefungwa chatu wanakula, unafukuzwa na ng'ombe, unafukuzwa na chura, unafukuzwa na nyoka, unafukuzwa na bahimatul fil, wale wanyama wakali, mfano wa chui, mfano wa dhabu wale, sawa, vifaru vya aina mbalimbali, unafukuzwa na ng'ombe. Kwa hiyo hizi ni ndoto 10 ambazo nitakuja kuzichambua biidhni. Usisahau tu kusubscribe channel yetu na ujue maana yake moja baada ya moja biidhnillahi tabaraka taala. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu na Kigamboni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.